Ni vilio pamoja na majonzi hapa katika kijiji cha Fuka wilayani Siha mkoani Kilimanjaro, na hii ni baada ya mtoto ambaye alikuwa anasoma katika shule ya Fuka anayefahamika kwa jina la Bright Mrangu kufariki dunia kwa madai ya kupigwa na ofisa mtendaji wa kijiji hiki akishirikiana na askari mgambo na kupelekea kifo cha mtoto huyu. Kinachofanyika nyuma yangu sasa hivi ni wananchi wakiandamana pamoja na kupaza sauti zao kwa viongozi, hasa kwa Rais wa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla kuweza kuingilia kati swala hili ambalo linadaiwa kufanywa na watendaji wa serikali na kupelekea kifo cha mwanafunzi huyu. Inaelezwa kwamba alikuwa na umri wa miaka 13. Kama unavyoona ni vilio pamoja na majonzi ya kina mama wakiwa wanaonyesha hisia zao kali, na hapa wamesimama nje ya ofisi ya mtendaji ambapo inaelezwa kwamba ndani ya ofisi hii ndiko ambako pamefanyika mauaji.
Sababu ni mtoto wangu Bright alichukuliwa nyumbani, akaletwa ofisi ya kijiji, akafungiwa kwenye ofisi ya kijiji na mtendaji na migambo yake. Wakaanza kumshambulia Bright, wakampiga kuanzia saa 3 mpaka saa 12. Ndio tunapigiwa simu, tunaletewa habari mtoto amechukuliwa amepelekwa Kibongoto. Saa hiyo nilichukua pikipiki na kwenda hospitali ya Kibongoto. Nilimkuta mtoto amezidiwa, amezirai, haongei. Ninamwamsha, kitu cha mwisho alikojoa, akakojoa mpaka damu. Nilimuita dokta, wakaja na nesi wakamwangalia. Nesi alienda alileta shuka na kumlitoa, tukambadilisha mtoto. Kumnyanyua mtoto hali iliendelea kuwa mbaya. Dokta akaita gari. Alivyoita ambulance ikaja, ndio tukampakia mtoto na kupeleka hospitali ya KCMC. Basi mimi nilibaki na kurudi nyumbani. Kesho yake tumeenda kituo cha polisi kutoa taarifa. Tunafika pale tumehojiwa, tumemaliza kuhojiwa, ndio tumerudi manyumbani, tunaambiwa mtoto ameshafariki.
Labda wewe ulikuwa ni mtoto, ni wewe ni mama yake au ni ndugu?
Mimi ni mama yake mkubwa. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Wahiade Gilead Mrau. Sababu jamani, mtoto wetu amewawa hapa kweupe hivi jamani, watu wanapita, sio usiku, ni kweupe kabisa, mchana jamani, mtoto anawawa. Tunawaachia msiba huu kwa sababu mtoto wetu amewawiwa kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo sisi msiba huu hatuupokei, tunawaachia msiba maana msiba umetokea kwenye ofisi ya kijiji. Tulivyopata msiba tunaambiwa kwamba mtoto alifungiwa ofisini kuanzia saa 5 mpaka saa 10 inaenda kufika, ndio mtoto anatolewa hapa ofisini. Kwanza mtendaji anaburuza mtoto, anamrusha baada ya kuona mtoto haongei, mtoto ameshashindwa kuongea, anamwambia we mtoto amka, mtoto amka, mtoto kumbe ameshaishiwa na nguvu, mtoto hawezi tena, mtoto ndo kuchukuliwa na kupelekwa hospitali akiwa mahututi.
Kwa majina naitwa Witness John Mrango. Hatuwezi kupanga utaratibu. Sisi hatujapokea msiba kwa sababu gani? Hatujaona serikali yoyote inayojishughulisha na hili swala. Ipo serikali, kuna polisi, kuna mkuu wa wilaya, kuna viongozi wa usalama. Hatujaona mtu yoyote kufika mahala hapa kwenye tukio kuja kusema labda sisi tunashughulikia hili swala. Kwa hiyo sisi hatujapokea msiba na wala hatujui chochote kinachoendelea kutoka serikalini. Na kwa kuwa serikali hii ya Siha, hususani polisi, kuna mkuu wa wilaya na viongozi wengine hawajafika hapa kutueleza kitu kilichotokea kilichomsibu huyu mtoto. Na waelewe kwamba Siha hakuna usalama wa wananchi. Na kitu ambacho ningeweza nikazungumzia pia, polisi pale kwa sasa wanasema kwamba huyu mtoto ameuawa na kaka yake, kitu ambacho si sahihi.
Wamegeuza ile kesi, badala ya mtendaji wameigeuza kufanya kwamba yule mdogo wake, yule kakake ndio amemuua huyu mtoto. Ikiwa wao ndio walikuwa na mtoto tangia saa 5 mpaka saa 11 kakake anakuja kupata taarifa. Sasa iweje kwamba kakake ndio amemuua huyu mtoto? Kwa hiyo tunaomba serikali isimamie hilo. Tumechoka na mauaji Siha. Mauaji ni mengi sana Siha ya kuchinja, lakini polisi haitendi haki. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Siha isimamie hilo. Tumechoka, tumechoshwa.
Ni sahihi, kuna mtuhumiwa mmoja tunamshikilia ambaye ni mtendaji.
Ndio.
Taratibu zingine zinaendelea, kwa hiyo nitakupigia baadaye.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Siha mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kwenye kamera yuko Baraka